Reconnect.
Joshua Alam Mwantyala, Rais wa Mitume na Manabii nchini Tanzania. Kulia kwangu huyu ni mke wangu, namshukuru Mungu, lakini kushoto kwangu hapa yuko makamu wa kwanza, makamu wa pili wa rais wa baraza letu, katibu mkuu, wenyeji wetu Askofu Uma, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano hili, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mara, mwenyeji wetu mwenyekiti wa kanda, sijamuona bado mwenyekiti wa mkoa, lakini asante sana mama. Wako viongozi wetu wa idara na viongozi mbalimbali waandamizi wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Walioko nyuma yangu wote hao mnaoona ni mitume na manabii wawakilishi kutoka kila wilaya nchini Tanzania. Mitume na manabii,
Nguvu moja.
Mitume na manabii,
Nguvu kubwa.
Mitume na manabii,
Nguvu kubwa.
Naam. Leo tuko hapa jijini Mwanza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tumekuja kwa ajili yetu wenyewe mitume na manabii ili kupanga hatima yetu ya utumishi wetu na wito wetu ambao Mungu ametuitia katika dunia hii. La pili, tumekuja kulibariki taifa letu la Tanzania na kumbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Biblia inasema kwamba Mungu aliwaweka watumishi wa Mungu ili waweze kutoa baraka. Kama mnavyofahamu, tunaelekea uchaguzi. Tuna chaguzi mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini baadaye uchaguzi mkuu mwakani. Pasipo baraka ya Mungu kama taifa hatuwezi kufanikisha mambo haya makubwa ambayo kwenye mataifa mengi duniani yalipofanyika amani ilitoweka. Tuna hakika kama tutawajibika kama kanisa na wawakilishi na wasemaji wa Mungu kwenye taifa letu, tuwajibika vizuri, taifa letu litaendelea kuwa taifa la amani, litaendelea kuwa taifa kiongozi Afrika juu ya mambo ya amani na maelewano. Tutakuwepo hapa Mwanza kwa siku tatu. Nitumie fursa hii kualika mitume na manabii wote nchini Tanzania ambao hawajabahatika kuwahi leo, kesho tupo tunaendelea, waje waungane na sisi. Baada ya kusema haya, narudia kusema tena, Tanzania itaendelea kuwa nchi ya amani na tutaombea uchaguzi, na siku ya mwisho wa mkutano wetu tutatoa tamko rasmi kwamba Mungu ameongea nini na sisi tukiwa hapa kwenye ukumbi huu wa maombi. Mungu abariki sana.
Reconnect.